Mrembo mwigizaji na mtumishi wa Mungu IRENE UWOYA ametoa ujumbe kwa ulimwengu wote ambao wamepewa na Mungu ili aweze kuwafikishia binadamu kwamba ni nini ambacho Mungu anataka sasa hivi aweze kufanyiwa na binadamu. Unajua IRENE UWOYA nowadays yuko busy sana na kanisa, ameamua kuachana na mambo yote ya kidunia na sasa hivi anamtumikia sana Mwenyezi Mungu. Ni mwanadada ambaye hapo awali alikuwa anaongoza sana kwa kula bata katika mataifa mbalimbali duniani, lakini sasa hivi ameamua kuachana na maisha ya kidunia na ameamua kujikita kumtumikia muumba wake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema asubuhi ya leo amechapisha ujumbe mrefu usomao hivi: moyo wangu unavuja damu leo, Mungu kaongea na mimi sana. Mungu anachukizwa sana na matendo yetu. Mungu alimtoa mwanaye wa pekee Yesu ili tupate kuokolewa, hivyo ilitupasa tumwabudu na kutii kwa kuwa yeye ndiye njia ya uzima. Yesu anasema hakuna awezaye kwenda kwa Baba yangu bila kupitia kwangu. Tunapasa tumwabudu Mungu kwa moyo wote kwa kuwa anatupenda sana. Ushawaza mtoto wako umemsomesha kwa jasho, umejinyima kwa ajili yake, kuna muda hata kula uwezi sababu yake. Mwisho unagundua hata shule alikuwa haendi, anakuja kukutukana au kukujibu au kufanya atakavyo. Utajisikiaje? Na ulijua ni tegemeo lako. Ndivyo Mungu anavyochukia tukifanya dhambi tena za wazi kabisa, bila kujali na bila uoga. Mungu anachukizwa sana. Amesema tuangalie njia zetu na tuonyane, ili hasira yake isiwe juu yetu, maana yanayokuja kwa wasiotii siwezi kuyaelezea. Nimelia sana na nimeumia sana. Sisi ni wakosefu, tumrudie Mungu kabla hatujachelewa, maana muda ukifika hatutoweza kuvumilia hasira ya Mungu. Naomba tusome Wagalatia 1 yote 2 yote na 3 yote. Nimeshindwa kulala bila kusema hili. Amini na waambia yatatimia. Tujitafakari. Mungu awabariki. Asubuhi njema. Ameandika mtumishi wa Mungu mwigizaji IRENE UWOYA. So kama ulikuwa hujapata taarifa hizi za ujumbe wa Mungu kupitia mtumishi wake IRENE UWOYA, basi nadhani tumechukua nafasi nzuri ya kukusomea kile ambacho amekiandika. Unaambiwa jitafakari, kwa sababu hasira za Mungu zipo karibu, na zikija kutokea hasira zake basi hatutokuwa na uwezo wa kuzivumilia. Kwa hiyo kuwa makini, jitafakari na mrudie Bwana.